Nimeamkia kuona barua ambayo imeandikwa na mtu ambaye simjui ni nani, ikisema kwamba eti mimi nimeachana na maneno ya kukuwa leader of majority katika County Assembly of Kakamega. Nataka niseme hivi sasa ya kwamba mimi Geoffrey Ondiro sijaandika barua yoyote na sijawacha kukuwa leader of majority wa Kakamega County Assembly. Mimi ndiye leader of majority wa Kakamega County Assembly. Nilipewa hizi nguvu na wenzangu ambao walinipigia kura na pia chama changu cha ODM kikaniendorse kwamba mimi ndiye leader of majority. Kwa hivyo yeyote ambaye anaandika barua na kusambaza kwenye mitandao ya kwamba eti mimi nimeachia yule ambaye alikuwa, hiyo ni propaganda na hiyo ni maneno ambayo mtu amejitengenezea.
Jambo ambalo pia tumetilia mkazo ni shughuli ya kuimarisha chama cha ODM kwa zile kaunti zetu 47, na machairman wote wamesisitizwa ya kwamba wakuwe mstari wa mbele kuhakikisha chama cha ODM kimeimarika. Tuendelea na shughuli ya kusajili wanachama wa ODM kwa sababu ODM kama chama sisi ni chama ambacho is a national party na lazima in every ward tukuwe na shughuli ya kusajili wanachama, na hiyo ndiyo jukumu ambalo tumepatia machairman wetu, na pia tunaunga mkono kwa dhati wale ambao waliteuliwa kama viongozi kuanzia kwa mwenyekiti national chair ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga, deputy party leaders watatu akiwemo Simba Arati, gavana wa jimbo la Kisii, Osotsi na pia Abdulswamad kama ma deputy party leaders tunaunga mkono.
That the state of affairs in Kakamega County Assembly has now become unacceptable. The party has, via official communication, designated Honorable Geoffrey Ondiro as the majority leader. This directive has, however, been repeatedly frustrated by individuals led by the county governor, the speaker, and the former leader of majority, Honorable Maina. The committee has therefore resolved to summon the three to appear before it at a date to be communicated. In the meantime, however, the party insists that forthwith the speaker must implement the directives and further that all purported changes to committee membership and leadership be and are hereby revoked.
We are telling ODM party that should they have an issue with the Kakamega County Governor, is a member of their party. Should they have an issue with the leader of majority, he is a member of ODM party. Those ones, they can be called to their headquarters or wherever they wish so that they can answer questions. We are also imploring upon the leadership of ODM party that rather than summoning Kakamega Governor Fernandes Barasa and leader of majority, Honorable Philip Maina, to the headquarters, we are advising them for them to deal with these issues substantially and to understand the root cause of all the issue ailing on the leadership of the ODM party and the majority leader. Let them, as they have directed the deputy party leaders to go to Kilifi, it will be prudent and good enough also for them to direct those two leaders together with anyone they would wish to come at the grassroots level where members of county assembly in the majority coalition will air their issues and they'll be able to ascertain the root cause and give solutions.
We are not going to be dictated by the Central Management Committee. Tumeelewana? The County Assembly of Kakamega na mimi nikiwa kama chairman wa chama cha ODM hapa. We respect the leadership of the party, but please don't micromanage the county government of Kakamega. We have executive authority ya watu ambao walituchagua, and there is no county ambayo inaambiwa kutoka kwa Central Management Committee vile wanapanga kazi yao. We are going to respect the leadership, lakini mambo ya assembly na mambo ya Kakamega County, we have able leadership ambayo inafanya kazi in accordance with the law.
Huyu Sifuna aliandika barua ikaenda Busia ikarudishwa. Sisi ametuandikia barua hatujarudisha, tunamheshimu, tunataka apunguze. Na alafu badala ya kupunguza anaongeza. Ukimuuliza anasema yeye sio mtu wa presa. Sasa hii ni maneno gani? Kweli wanasema, sijui kwa sababu sikuona hiyo barua. Wanasema kuwa waliandika barua tupigie spika, na wengine wetu hatukuwa kwa ODM na tulipiga tu kura. Na tunajua hivi makaribuni spika wetu aliretiwa namba 1. Sasa kama aliretiwa namba 1, ODM inapata wapi kibali ya kusema aende huko watamuuliza nini? Na Senate walisema yeye ni namba 1. Ukiendelea hivi sisi tutatoka tuende kwa chama hii ingine Kenya Kwanza tufanye kazi nao, kwa sababu hatuna amani. Hata mnafanya gavana anatetemeka, spika anatetemeka, kila mtu anatetemeka. Tafadhali Sifuna, nakuomba kweli, wewe ni msomi, ni kila kitu, lakini tupatie heshima na sisi tutakuheshimu. Hata kwa hii bunge yetu tuna wasomi kama wewe, tuheshimu. Barua punguza. Unajua hata Ababu Namwamba alikuwa hapo na the men in black dealt with him.
Secretary General wa ODM, ninakuheshimu sana, lakini kumbe heshima yako umeharibu. Wewe huna serikali yote katika jimbo la Kenya. Mtu ambaye yuko na serikali katika jimbo la Kenya ni mmoja peke yake, Fernandes Barasa. Yeye akisema kwamba majority leader wake ni huyu, wewe wacha mchezo yako. Akisema speaker wake ni huyu, wacha mchezo yako bwana. Sisi tuna chama kitu gani yenye mko mnatuambia kila wakati chama, chama, chama? Party leader Anyang' Nyong'o, chairperson Gladys Wanga, vice chairperson Otiende Amollo, organizing secretary Rahab, ule mwingine wa NEC Rosa Buyu, minority leader Junet Mohamed, minority whip Millie Odhiambo. Iko wapi Mluhya? Iko wapi Mluhya? Iko wapi Mluhya? Wewe wacha hiyo, wachia Barasa nafasi yake. Wachia Barasa nafasi yake, na wakati amesema majority leader ni Mheshimiwa Philip Maina, wewe wacha mchezo bwana. Na niko nakumbusha kitu kimoja, hata uandike barua 101, mimi ndio deputy speaker bwana. Hakuna venye itasomwa. Mimi ndio deputy speaker. Na speaker ni wakili James Namatsi. Leader of majority ni Philip Maina.
My name is Geoffrey Ondiro, an MCA representing Marenyo Shianda Ward and also the leader of majority Kakamega County Assembly. It has come to my attention that a letter is being circulated on various social media platforms falsely claiming my resignation from the position of leader of majority in Kakamega County Assembly. I, Geoffrey Ondiro, want to categorically state that this is pure propaganda deliberately intended to mislead the public. I call upon those responsible for this unfounded claim to cease their misinformation campaign and allow the assembly to focus on important work ahead at hand.
Tuwe na utulivu Kakamega ili tutuone kama gavana Barasa anafanyia watu wa Kakamega kazi. Lakini wakati kuna kelele kila wakati, mara vitisho, summons kwa ODM wapi, hata mwenyewe anaishi kwa uoga na wasiwasi mingi, na tutamaliza miaka 5 bila kuona yale Wakenya, watu wa Kakamega wanatarajia kutoka kwake. So tunataka tuombe watu ya ODM venye walikaa na wakateua watu wa kwenda Kilifi kutatua ile mzozo wenye uko Kilifi. Kama wanaona kuna mzozo Kakamega, wateue watu wenye watakuja Kakamega wasuluhishe huo mzozo, sababu tunataka tufanyie watu wa Kakamega kazi. Sisi hatuko na nafasi ya hizi sarakazi, mara kidogo wanamuita gavana Nairobi, mara kidogo wanataka kumuita spika. Hiyo nafasi hatuna na hatutawapatia hiyo nafasi hata kidogo. Ndio sababu tumesema tuweze kuzungumza na wao.
We are tired. The number two, another thing is that kazi ya MCA ni kurepresent, kulegislate na kufanya oversight. We are not doing our legislation work properly because ODM inawaka moto.
Sifuna anawashwa, anawashwa tu. Ukiamka ni gavana Barasa, akilala ni Namatsi, ni Namatsi ama ni Maina. Why can't he just come and handle this matter as a level-headed senior counsel? Ako kila siku kwa mtandao, ako huko kwa Citizen, tunaona anafanya interview zake. Mbona asikuje hiyo maybe siku moja aseme siendi kufanya interview kwa Citizen, akuje hapa chini afanye nini, atatue hili jambo.
Huu mgogoro wa ODM umetusumbua katika County Assembly. Kusema kweli, hakuna kitu kinaendelea katika County Assembly ya Kakamega sababu ya huu mgogoro. Unapata huu mrengo wanavutana na huku na huku, kwa hivyo inazuia sisi kufanya kazi. Sifuna, tafadhali, mimi nakuomba, wewe ni wakili na unajua vizuri sana hauwezi summon speaker. Speaker is non partisan. So ukimsummon ODM, sisi kesho tumsummon ANC, siku ingine chama cha Makasi kimsummon. Kweli kabisa Kakamega County tutakuwa na kazi ambayo tunafanya ama tutakuwa kila wakati tuna summon speaker kila mahali? Na pia kuongelea haya mambo ya ODM, ndio wako na mgogoro, wana shida zao. Sifuna waliandika barua kwa speaker. Kukawa na court order ambayo ilikuja katika County Assembly na ni court order tatu, na speaker akajipronounce kwa floor of the house, na pia akawaandikia kwamba waende waongee haya maneno, watoe hizo kesi kotini, then wakuje wapeane nini mwelekeo. Mpaka wa leo, he gave them 14 days. Mpaka wa leo chama cha ODM hakijaandika kurudisha majibu kulingana na barua ambayo spika alikuwa amewaandikia.
Ule spika tuko nayo, Right Honorable James Namatsi, sio property ya ODM. Jambo la pili, ODM imezoea kubully watu walio katika kile chama na watu wanafanya mirengo na hao. Na kwa mara ingine pia tunaona wanaleta hiyo big brother syndrome yao katika County Assembly ya Kakamega. Ya ODM inataka kurun Kakamega County Assembly kama property ya chama, na sisi wenye tuko katika assembly hatutakubali kuelekezwa vile ODM inatupeleka. Jambo la pili, kuna tu njia moja ya kutoa spika katika bunge, na hiyo njia tu ni impeachment. So kama ODM wanaona wako na numbers za kutosha, walete impeachment motion waone kama watatoa spika. Lakini maneno ya rubarua hapa, Sifuna anaandika barua kila siku, rubarua rubarua, ikikuja bunge, hizo barua hazitamsaidia. Na Sifuna ako na tabia mbaya, sijui kwa nini hawezi learn. Sifuna amekuwa akiandika mabarua tangu akuwe SG wa ODM. Hakuna barua ambayo imefanya kitu, si hata change strategy. Na kama wanaona wamechoka sana, pia tunaweza ungana na hizi vyama zingine ziko Azimio, tukuje tukue walio wengi katika bunge, na sasa sisi sasa tuanze kufanya kazi bila hao, bila hiyo ODM yao, wao kuwe minority, tuone vile tutawavurutia chini, kwa sababu sisi tunataka kusonga mbele. Wananchi wa Kakamega wanahitaji service, hawahitaji hizi drama za ODM.